Fitness.
Yaani kesho napenda kuambia ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki zangu waje washuhudie furaha nitakayowapa. Yaani kesho tunatengeneza furaha.
Lakini dakika ya mwisho isije ikawa huzuni ndugu yangu. Kwa sababu muona mpinzani wako lakini alipojazia.
Kujazia sio sababu. Yaani kujazia sio sababu, usije ukamwogopa mtu kwa sababu eti kajazia. Mimi nishacheza na mtu kajazia, yaani ukiniangalia mimi na yule yani kanimeza. Lakini mwenyewe aliona na alifurahi mwenyewe akaona yeye kweli. Kwa mimi sina mapepe, mimi namngojea mwali wangu.
Kwa sababu mashabiki zake walikuwa wanasema pale mlete Zuchu kwa maana wakati siku ya kesho lazima ukae kabisa yani.
Hayo maneno, unajua mashabiki wana maneno tofauti tofauti. Kwa mimi sifikirii maneno yao na siangalii maneno yao na wala sisikilizi. Mimi ninachoangalia, namwangalia mwali wangu. Je, alipotoka huko wamempendezesha?
Au vipi? Alipotoka amempendezesha? Ya, ili kesho chukue jiko lako kabisa au vipi?
Yaani hicho. Yaani kesho nachukua jiko langu mapema. Kwa hiyo wamwandalie. Wao acha wapige kelele, lakini mimi namwangalia mwali wangu, je, wamempaka paka vitu fulani hivi ili mimi nikija kungoa nisiende tena kusumbuka kumpeleka saluni. Kwa hiyo kesho kazi kazi.
Kazi kazi au vipi?
Kazi kazi.
Basi sawa, nashukuru champion. Mambo vipi kocha? Kocha karibu. Mambo vipi?
Bana tuko poa.
Bondia wako hapa ametuambia siku ya kesho kazi lazima uhakika itendeke. Wewe kwako unalizungumziaje hilo swala?
Huo ni uhakika na mimi kazi nishamaliza. Yaani mimi kama kocha nishamtengeneza, nishafundisha kisaikolojia na kimwili na kiakili. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba sisi kesho tunakwenda kuonyesha ngumi zinachezwaje. Si umeelewa? Kama ngumi zinachezwaje. Hasa yule mtoto kama kashawishiwa, kama bwana rudia tena kusema, yule nasema hivi, kama aliingia cha Kimasai, hicho itakuwa ameingia cha kike.
Ameingia cha kike au vipi?
Yaani kaingia cha kike. Sisi tunachokifanya sisi ni finishing. No discussion kwenye issue kama hii. Sisi tuko serious na kazi yetu. Yaani sisi ni kazi yetu. Kwa kama ni kazi yetu tunafanya kazi kwa namna ambavyo sisi tumejikubalisha tufanye kazi. Kwa mtu anayekuja mbele yetu jika kutana kazi nzito. Si umeelewa?
Balaa.
Yaani hiyo ni kazi nzito na kila mmoja ataumia. Atakutana na jabu testa light inaumiza vibaya.
Jabu testa light inaumiza vibaya.
Yaani inaumiza vibaya. Hilo ndo kauli mbiu yetu. Si umeelewa? Kwa Dismas Francis Eke Sampoli anakuja kivingine. Kwa mimi niwaambie tu mabondia wakae vizuri. Kila mmoja aache kula bangi, aache kula ugoro, aache kula kubeli, yani ingia afanye mazoezi kweli. Kwa sababu tumbo tutalichezea vizuri tunavyotaka sisi.
Mnavyotaka nyinyi. Kwa kama tumbo bovu kesho utaona maajabu.
Choo utaona mtu anaalisha.
Sawa basi nashukuru kocha, tuone kesho.
Pamoja.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.